Baba, ni nini?
Niko na shinda, niko na shinda ya
Ha? Nitawapa, mtafunguliwa. Shida gani?
huyu kijana alitoka shule, Tulikunja hapa, viatu haviingii kwa miguu, analala akichapa usiku, akitoka kanisani anaulizwa alikuwa ameenda kufanya nini.
Atapona. Hizo ni vitu vya Kisii. Unatoka Kisii?
Hapana, nimetoka Embu.
Wapi?
Embu.
Kwani hizo zimehamiaje Embu?
Hata ndio ninashangaa viatu haviingii kwa miguu mpaka akatoka shule.
Viatu haikai kwa miguu kwa nini? Haingii kwa mguu.
Hizi ziko hapa. Jana ulipotuombea,
Ametoshea hizo viatu ama miguu yake ni mikubwa?
miguu yake inatoshea. Hata Good Friday maana wachungaji tulianza kukutana na wachungaji tunalala tukimwombea on Tuesday.
Wachana hizo kulala ukimwombea.
Sasa
Hiyo ni kazi ngumu ndugu yangu. Mimi siwezi nikashinda nikikuombea usiku mzima.
wakashindwa, wakasema sasa apelekwe kwa madhabahu kuu, na yeye akasema apelekwe kwa Pastor Ezekiel. Sasa viatu haviingii kwa miguu.
No, nauliza shida yake na viatu ilikuwa ni nini?
Yaani alikuwa tu anasoma, alisoma siku 5.
Siku tano.
Tamu imeisha. Akaanza kuanguka, finally viatu zikitajwa hawezi vaa, zinatetemeka hivi. Sasa na hata kusoma kitabu imekuwa ni shinda.
Hebu mvalishe nione kama zinatetemeka. Kwa hivyo ni hizi ndio zinaingia. Hizi haziingii.
Hata za kanisa zinaingia, lakini hizi za shule haziingii.
Ukimvalisha zinatetemeka.
Hata jana tuliongea na mfanyikazi wako hapo mmoja, akatuambia tusipige mbomu. Kupiga mbomu, kuingia tu hivi, akatoa akasirusha huko akasema.
Hebu mvalishe. Yaani huyu baba haamini kwamba mtoto wake anavaa nguo. Hakika wema nazo fadhili, nitamuelezea, zitanifuata mimi, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Kijana, angalia. Uko class ngapi?
6 6
Uko class ngapi? Uko class ngapi?
6.
6. Ulikuwa ukivaa viatu nini inafanyika?
Nasikia zikinichoma.
Zilikuwa zinakuchoma. Saa hizi zinakuchoma?
Hapana.
Ziko sawa? Amka. Hakika wema. Kimbia mbio uende uketi kwa zile viti. Mbio. Mbio. Nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha. Hakika, hakika wema nazo fadhili zitanifuata mimi, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Tumpe Yesu sadaka nzuri tu ya makofi. Hayo makofi si ya hapa, piga makofi tu vizuri. Tukae. Okay. Najua utauliza swali, si ndio? Nianze kazi ya kuelezea. Unasikiaje?
Sana.
Vizuri. Viatu viko kwa miguu, havikuchomi.
Eh. Eh.
Ha?
Nashangaa zilikuwa zinakataa kuingia, hata asubuhi zilikataa. Hata jana siku ingine tukiwa hapa alivaa kufika pale kwa hoteli tunakaa, sikakuwa na miba sikatoka. Mpaka nashindwa hii nayo ni gani? Na hakuna kitu ya mtu huyu alikula.
Siku zote za maisha yangu, hakika wema nazo fadhili zitanifua mimi, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha. Hakika wema nazo fadhili zitani. Lakini wale wenzangu walikesha wakimuombea usiku kucha, si ndio? Na unasikia nikiwaambia kwa nini kukesha? Kila mtu ako na mwito wake, na madhabahu haitoshani nguvu na hazifanani. Na yule ambaye alishindwa pia hakukosea. Amen. Alibatizwa
Ndio ati akitoka kwa maji akuwe kiumbe kingine kipya.
Ndio asichomeke mguu.
Wa mapepo yakikuja akute ni kiumbe kipya, pastor.
O, mapepo yakija yampate amebatizwa.
On Good Friday.
Hey, jamani.
Si tumefanya kazi nyingi.
Si kwamba mimi ni mzuri sana, lakini Mungu aliwaita hapa. Na aliwaita hapa awabadilishie roho. Atoe roho ya kukataa shule na roho ya mapepo yanayotoa mtoto shule, arudishwe shule kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo kama si Yesu inatibiwaje? Unajua hii ardhi iko sawa tu na hizi viatu vyangu. Hii ardhi imebarikiwa tu kama vile viatu vyangu zimebarikiwa. Hii ni madhabahu kule, hapa, huku, hii ni madhabahu tu. Lakini tushukuru Mungu, yale tuliyokuwa tunaona kwa video, kwa TV zingine, tunayaona nyumbani. Tushukuru Mungu. Kuna mtu ameelewa, lakini kuna mtu anaelewa kile nasema. Hata mimi nilikuwa nayaonanga kwa TV. Na vile unashangaa ndivyo nilikuwa nashangaa. Lakini nilikuwa naumia, nilikuwa namwambia Mungu, hata kama ni kwa siku 10 peke yake, si utuonjeshe hiyo. Hata kama ni siku ngapi, hata kama si mwaka, hata kama ni wiki ngapi. Sababu kama sio nguvu za Mungu, nakuta yule sasa hawezi enda shule, baba naye amepoteza school fees, yule mwingine pia anasumbuka, na mwingine pia hawezi zaa,